Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii.
Kwenye maisha ukitaka kufanikiwa, kuna mambo lazima uchague kufanya nini? Kuyaacha. Usipoyaacha hutafikia nini? Hutafikia malengo yako. Mfano, huwezi kuendekeza kula bata halafu wakati huo ufanikiwe kwenye masomo. Vinaenda pamoja? Huwezi kutumikia mabwana wawili. Lazima uchague, acha. Unataka ufanikiwe kwenye biashara yako, epuka kutumia fedha bila utaratibu. Lazima uwe na nidhamu ya nini? Ya fedha. Ujue taratibu za kutunza fedha. Mwanafunzi mmoja alikuwa anasoma chuo fulani, mnaita bumu, Bumu, si ndio? Ile bumu ile anayopewa amekuwa akiweka akiba, akiba, akiba. Amemaliza mwaka wa tatu, amemaliza tu ule mwaka wa tatu, kanunua kiwanja. Kamaliza mwaka wa tatu na kazi hajaanza, amenunua nini? Kiwanja. Kaweka pole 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 pole. Kuna baadhi wenzangu na mimi kaipata, kaenda kununua mzinga wa music system inayojaa chumba pu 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 pu, inampumulia naye anajipumulia. Lakini kuna mtu ameweka, amemaliza kanunua kiwanja. Huku nataka kusoma, huku nataka washikaji, huku nataka kusoma, huku nataka kuwa mlevi, huku nataka yatakushinda. Bibi, bibie yatakushinda, babu we yatakushinda. Yatafanya nini? Yatakushinda. Mtaka mawili moja ponyoka. Shika moja, kimbia nalo, msihi Mungu akusaidie, utafika mbali. Bwana asifiwe. Kijana, bila changamoto kwenye maisha huwezi kukua. Bila changamoto kwenye maisha huwezi kujifunza. Bila changamoto kwenye maisha huwezi kukomaa. Changamoto zipo kutupa somo la kujifunza. Changamoto zipo kutufanya tukomae. Changamoto zipo ili kutufanya tukue. Maisha ya tambalale hayapo, na kama hayapo sio salama. Kwa msiogope changamoto. Bila changamoto hatuwezi kujifunza. Unapopitia mambo fulani fulani magumu, upande wa pili ya kusaidie kukuimarisha, upande wa pili ya kusaidie kujifunza. Unajua, ukitaka kujua mtu mwema au mtu mbaya, lazima kutendee jambo ndio ujue ni wema wake na ubaya wake. Changamoto zinaongeza uwezo wa kufikiri. Changamoto zinaongeza uwezo wa kufikiri. Ufikiri. Changamoto ni chakula cha afya ya akili. Na kusaidia kushapen. Kujua kumbe mambo yako hivi, kumbe watu wako hivi. Kwa hiyo changamoto zinatusaidia kutafakari mambo vizuri zaidi na kwa upya. Kwa tusio watu wa kulalamika, kulalamika, kunung'unika, kujinyanyapaa. Changamoto zinaongeza uwezo wa kufikiri. Jambo lolote zuri linahitaji kutoa jasho, na jambo lolote zuri kama nilivyosema, unaweza kukutana na changamoto, na usiziogope changamoto. Mungu akusaidie kujua namna ya kuzikabili. Waingereza wanasema no pain no what? No gain. There is no sweat without what? Without sweat. There is no sweat without sweat, no pain no gain. Kwa hiyo msiogope changamoto. Jambo la nne, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, fanya uchaguzi sahihi. Fanya uchaguzi sahihi. Waingereza wanasema choices you make in life make you. Choices you make in life make you. Mtu hawezi kuwa tofauti na maamuzi anayoyafanya. Mtu hawezi kuwa tofauti na jinsi anavyotumia muda wake. Kwa hiyo vijana, wakati ulionao sasa wa kufanya maamuzi sahihi kuhusu maisha yenu. Ukikosea kufanya uchaguzi sahihi kwenye maisha yako utaumia. Wako watu sasa hivi walikuwa kwenye ndoa na wametoka kwenye ndoa, na wako wengine wako kwenye ndoa wanaugulia maumivu ya uchaguzi waliofanya. Fanya uchaguzi makini. Wa nani awe mume wako, wa nani awe mke wako. Tutazungumza kwenye somo lijalo zaidi jambo hili. Fanya maamuzi sahihi ya jambo gani unalotaka kufanya. Usifanye mambo kwa sababu wengine wanafanya, kwa sababu wako watu wanafanya mambo kwa sababu wengine wanafanya. Fanya uchaguzi sahihi wewe kwa kuangalia uwezo wako binafsi, elimu na maarifa yako na vipawa vyako, unaweza kufanya kitu gani? Si mambo ya wengine. Ishi maisha yako, usiishi maisha ya wengine. Usitamani mambo usiyoyaweza. Kumbuka, maamuzi unayoyafanya leo ndiyo yanaamua hatima ya maisha yako. Narudia tena, maamuzi unayoyafanya leo na uchaguzi unaofanya leo ndio unaoamua hatima ya maisha yako wewe. Mnanielewa ninachokizungumza? Yes. Kwa mwe uangalifu sana. Sasa amekatisha mtu, amekuja mtu hapo, kapiga suti yake na nini, ukasema huyu ndiyo mtu niliyokuwa namtafuta. We unamjua? Kaja binti hapo anang'ara na nini, miguu imenyoka kama mshumaa na hivi, amekaa kafungasha nyuma na mbele, basi unasema huyu ndio mtu. Utaliwa. Matapeli wengi sasa hivi, wahuni wengi sasa hivi, na umri wenu ninyi mnatafutwa sana, mnatafutwa sana. Mnanielewa ninachozungumza mabinti na vijana? Be careful. Sio kwa sababu mtu yupo anaimba praise na wewe hapa ukasema hapa ndio nimempata mtu. Unajua anakotoka? Unajua kwao? Unajua kwao? Umekutana naye kanisani tu, umekutana naye kwenye mwendo kasi tu.
Umekutana naye chuoni tu, umekutana naye huko ulikokutana naye, unajua wazazi wake, unajua anakotoka. Usije ukajikuta unahusiana na vikinyamkera, takutesa.